Mambo vipi? Karibu sana DJ Hazuu Online TV. Hazuu that's my name. Shout sana pia kwa mtu mzima Abdi Malik ambaye yuko nyuma ya kamera. Na leo tuna Toto Badi, namuita Kisiki. Kuna siku tunaweza tukawa tumeshalihalalisha kabisa jina, lakini naamini kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kukita mizizi day to day. Au vipi? Anaitwa MARIOO Toto Badi. Inakuwaje?
Ah, salama kabisa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Hilo cheko mwanangu kama la bafuni.
Ai bana, kama kawa, kama dawa, kama kawa.
Karibu Arusha mwanangu.
Ah, nashukuru sana.
Unafilaje kuwepo hii town?
Ah, najisikia vizuri, unajua daa joto sana. Lakini nikija Arusha baridi nini hivyo, kwa hiyo nimeenjoy sana na watu wa Arusha pia wakarimu.
Town ni baridi nini?
Nimefurahi na wapenda pia.
Bongo Afrika Mashariki kuna jinsi ambavyo tunakuwa kama hatua zetu ni ndogo sana kwenda kimataifa, right? Tukijaribu kuangalia wenzetu Nigeria wanaonekana mbele sana mwanangu. Yaani wao kama wametutangulia alafu still bado pia wanakimbia sana kuliko sisi. Unahisi tunakwama wapi labda East Africa?
Sasa kwenye kuhisi hapo
Au unaamini vipi wewe?
mimi kuamini siamini, ila kuhisi naweza nikahisi kwa sababu unajua mimi namshukuru Mungu nafanya vizuri kiukweli, nafanya vizuri, kazi zangu watu wanazipenda, lakini bado sijajua kiundani sana vitu vingi sana sana kwenye masuala kama haya ya kimataifa, sijui nini na nini, sijui, yani sijui sana, lakini kwa kuhisi tu kwa haraka haraka, yani naweza nikasema labda kwa haraka haraka kwa kuhisi labda kwa sababu wenzetu ni wana umoja sana, wenzetu wana umoja, kazi zao wanafanya kwa kushirikiana, unajua sisi Bongo hapa tuna yani Bongo yani kuna unajua kuna ile kujigawa yani kwamba bwana yeye huku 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 huko, bwana atakayetokea huku mwanangu nampiga mbeto, si unajua yani kuna hizo kwamba bwana yeye huko huko huku huku ukishobokeza ukija huku bali yetu, si unajua yani mziki wetu sisi ndio uko hivyo kwamba bwana sisi wa huku tutasapotiana sisi wenyewe kwa wenyewe, unajua ndio maana unaweza kukuta Nigeria nini msanii mdogo wa Nigeria, lakini ngoma yake kwenye ukiingia kwenye page yake unaweza kukuta kuna post ya Wizkid anaimba wimbo wake, kuna post ya Davido anaimba wimbo wake. Ukiangalia hao ndio wasanii ambao wanafanya vizuri kwa wakati huo, yani wao ndio wasanii wakubwa kimataifa, lakini Davido kajisnap wimbo wake nini Na sio kwamba eti yani kwamba anaimba ni kwamba la anasikiza na kapenda kilichofanyika. Lakini Bongo hata ufanye vizuri vipi, muziki mzuri vipi, huwezi kukuta labda yule msanii ambaye yuko kwenye chati ya juu kabisa anasikiza nyimbo yako nini, ameshaweka hata story nini, unajua yani ka support kihivyo, huwezi kukuta. Yani huwezi kukuta kabisa, ni msanii ambaye ndo anaangaliwa yani ndo msanii wa kimataifa. Sio rahisi kwa Bongo. Kwa hiyo wenzetu wana umoja. Unajua Bongo kuna ile bana wamejisina nyimbo MARIOO nimpe maisha. Wakati mimi na wasanii wangu, wakati mimi na unajua zile vitu kama vile. Kwa hiyo lakini wenzetu wanapenda tu vitu vizuri, kwamba akiona huyu anafanya vizuri anaweza akawakilisha hii bendera ambayo mimi naiwakilisha sasa hivi kwa baadaye. Sasa kwa hiyo hiko ndo ambacho naweza nikahisi, lakini sijui sana. Yeah.
Na nasikia kuna wasanii wengine wakubwa tu wana run game ya Bongo na kimataifa, alafu wanasemaga tu huko kona kona, namkubali sana MARIOO, namkubali sana MARIOO.
Hizo zipo kama kubwa hizo. Utasikia bwana, utasema bwana hatari.
Ndugu hatari.
Bwana Bigi anakubali nyimbo yako, unasikia taarifa kwa mbali, au bwana hatari. Brazali anapenda goma lako, lakini huwezi kukuta siku kwa bahati mbaya kikilipo fulani hivi King Kiba nini kapoa pale nini, anasikiza ngoma nini, anaifeel kama anavyoifeel huko, unajua? Huwezi kukuta kwa sababu tu unaona bana, yani kuna hiyo kitu, lakini sio kitu kibaya kwa sababu afu ujue hiyo, ujue kwa sababu gani hiyo, ujue inasababisha nini chingine? Inasababisha hata wasanii mtaani wako wengi sana. Tuko wengi sana vijana ndio tuna talent nini, unajua, lakini kupata nafasi inakuwa ngumu. Kwa sababu unajua kwa sababu gani? Mtu kupata nafasi kwa ngumu, kwa hiyo mpaka uwaso, mpaka uwaso, mpaka uwaso, mpaka watu wakujue, sio mchezo. Lakini kaka zetu tayari watu wanaamini, dada zetu watu wanaamini tayari. Maana kitu ukipata bahati msanii mkubwa, kwa mfano kazi zako wewe zinaweza zikafanya zikawa watu wanazijua nini, kwa sababu wasanii ndio watu wa kwanza kujua kwamba kuna msanii fulani anakuja, lakini hajapata nafasi, na kazi zako wanaweza wakawa wanazisikiza na wanazipenda. Kwa hiyo watu tayari wanaamini kwenye hao kaka zetu, shani yes. Kwa hivyo kama itatokea
Akikuposti mfano.
sio kuposti tu, haya akiposti au kama akizungumzia au kama yeye ataonekana Kapenda ile, basi na mashabiki zake wote watapenda. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata vijana wengi wa mtaani, au sio, kupata hiyo nafasi kuliko kwa sasa hivi mchakato uliokuwepo Mungu sio poa. Mtu mpaka yani watu wakujue, uitwe nini, uende sehemu kaimbe uimbe na watu, sio poa.